Sio, hakuna kitu ya kuficha hapa juu hii ni industry.
Ndio.
Amekuwa ni baadhi ya wale watu wanatakaga yaani kuni humiliate, naweza nikasema hivi. So nikikupatia nani story moja, kuna ule wakati Bwire alifanya tournament yake ya mwisho before wakati wa siasa. Mimi nilikuwa Nairobi, ma DVD akanicheki. Akaniambia tuko na tournament. Alafu finali itachezwa Rekeke. Kuja uperform, lakini hatuna pesa ya kukulipa. Tuko na fare ya 5,000. Nikamwambia ni sawa, mimi mwenyewe nilikuwa na safari ya kuja nyumbani kusalimia. Hiyo ni sawa, itakuwa ni kama fare yangu ya kurudi 5,000. Najua sasa mimi nikaenda nikakuja. Hiyo siku ya kuperform Eldoro, huyo jamaa yani ni ile kujaribu kunihumiliate, ni kuniweka down. Eldoro, unaona ile watu hawajakuja, mimi nilifika mapema juu mimi napenda mtaani, nataka kuongea nilikuwa nataka kuongea na watu nini. Mimi nilifika mapema. Kwa hiyo jamaa sikujua kitu na plan. Yeye alikuwa anataka kuhype msanii mwenye ni rafiki yake, ni chao mwenzake huko kwa MC. So hakuwa anataka mimi ni perform wakati watu wamekuja. So alikuwa anataka yani alikuwa anataka ni perform. So unaona ile watu hawajakuja, hata waheshimiwa hawajakuja nini. Alinipa mic tu na wasanii wa mtaani hawa nijiintroduce. So nilichukua mic nikiimba kidogo, nakumbuka nilikuwa na perform Marara. Akaambia watu pale Eldoro, Daddy Ote hata perform hapa, ata perform Rekeke. Wakati watu walikuja, alihype huyo msanii wao, wakakuja na vimbwanga vingi na mapikipiki nini na vitisho mingi, akamhype. Nikasema it's okay as long as najua Nairobi who is the big deal. Hakuna kitu mnaweza niambia.
Yeah, ukaamua tu kuipotezea vile.
Nikapotezea, nikasema as long as mi najua who is who huku Nairobi. Nikasema it's okay. Kufika Rekeke ya pili kwa finali. Kufika Rekeke, unajua ma DVD ndo MC kila hizo event zote. Lakini bado hakutaka ni perform. Imagine wamenitoa Nairobi, lakini ananionyesha madharau. Unaona sasa? Kufika Rekeke hakutaka ni perform kabisa. Alitaka watu waende anipe mic usiku, watu washaenda, wasanii wake ambao wamepanga, yani Daddy Ote ni wa kumdhalilisha. Nakumbuka hapo akaweka sijui, nakumbuka alipata chance sijui akaperform, alafu akaweka huyo msanii wake nini, huyo mwenzake mwenye wanashinda wakiimbia Bwire huko. So mimi hakutaka ni perform, watu walianza kudemand pale wananiona. Sasa nimuuliza vipi? Mbona mpaka namuuliza mbona siperform? Ananijibu, unajua wameniita. Wakati watu walimaliza.